Hapa ni nyumbani, na Mungu akinisaidia, mipango yangu ni kwamba tukimaliza kazi ya kusaidia Wakenya, ningetaka kuja retire nikae hapa na watu ya Shamata. Makosa nilifanya ni kuambia Ruto mambo yangu. Sitaambia mtu tena mambo yangu. Nilifanya makosa sana. Sawa, ni mtu ya wivu. Tulikuja naye hapa, hiyo video imechezwa. Nikamwambia rais, ningetaka unisaidie nipange mambo ya nyumbani. Mimi ni mtu ya Shamata, nataka niishi hapo. Hakuna barabara, hakuna stima, hakuna chochote, kuna maji na ni nyumbani. Na mimi ningetaka turetire hapo. Na vile nilikusaidia na watu wetu ukakuwa rais, it's only fair hata wewe unisaidie nipange pange watu ya nyumbani, si ndio? So nikamleta hapa, akaniuliza shamba yako hapa ni kiasi gani? Nikamwambia naendelea kuongeza, imefika 163 acres, nataka ifike 200. 200. Okay. Nikamwambia sasa hapa hakuna barabara. So akasema we PS, saidia Riggy G hapo apange barabara ya huko kwao. So tukapanga barabara hivi vile itakuja ipitie ndani pesi, tukapanga vizuri. Akakuja hapa akatangaza. Nikamwambia stima tuko na shida. Kaita PS anaitwa Wachira, Alex Wachira. Panga na Riggy G mambo ya stima. Nikamwambia hapa tuko na shida ya shule hapa naitwa hii ya Lake Olbolsat. Hiyo akasema ngoja nitakwambia. Lakini mwenyewe nikapanga, nikatafuta Machogu. Machogu ni rafiki yangu sana, ndio niliona nikimtetea Kisii. Akanitengenezea 10 million ya kuja kujenga hiyo shule. Dispensary nikakuta hakuna, nikaita Badilisha. Nikamwambia hii dispensary utengeneze na ulete nurse. I hope inaendelea. Si inaendelea? So tukapanga panga maneno hapa. Tukipanga contractor akuje kwa site, anapanga asilipwe. Sasa contractor ananiambia sijalipwa, nitafanya barabara namna gani? Kakuwa ngumu. Nikamwambia hapa tumelemewa na pombe. Sio Shamata peke yake, Nyandarua, Murang'a, jamii yangu wanamalizwa na pombe ovyo. Nikubalie nimepigana na hii pombe. Akasema endelea. Nikapigana na pombe, iliisha haikuisha. Hii mtu hataki sisi mema. Alipoona watoto wamerudi nyumbani wameanza kuzaana. Akina mama hapa wako na kivulana wanatembea nge nge nge. Akaita ile mtu yake anaitwa Soprano. Si mnajua Soprano? Anamwambia hii maneno ya pombe wachana naye. Imerudi haijarudi? Si ni mtu hataki sisi mema. So kumbe nikimwambia asaidie Shamata alikuwa na